Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, unazungumzia wawakilishi wa kimataifa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba wanasubiri kuweza kusikia ratiba ikiweza kupangwa. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mbio za kuweza kuwania kile kikombe zinaendelea, ukiweza kushuhudia tukielekea mwishoni kabisa mwa raundi ya kwanza mwa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Leo hii kuna mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambapo ulishuhudia kulikuwa na game mbili, ambapo game ya kwanza ilikuwa ni Dodoma Jiji dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo Ruvu Shooting ameweza kula bao 2-0, huku game ya pili imeweza kutamatika muda huu ukiweza kushuhudia Simba Sport Club akiweza kuondoka na ushindi na yeye wa 3-0, yani 3-0. Bao la Moses Phiri akiweza kukifunga, huku bao la pili akiweza kufunga tena kwa mkwaju wa penalty. Bao la tatu Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chama akiweza kuandika bao la tatu na kuweza kukamilika hivyo. Kawaida yetu msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ndio kitu ambacho kinachofuata kwa sasa, ambapo mimi nakusogezea ule msimamo ambavyo unavyosomeka kuanzia yule wa mwisho mpaka yule wa kwanza. Nafasi ya 16 yupo Polisi Tanzania akiwa na alama 9. Nafasi ya 15 Ruvu Shooting akiwa na alama 11. Nafasi ya 14 EF akiwa na alama 11. Nafasi ya 13 Coastal Union akiwa na alama 12. Nafasi ya 12 Dodoma Jiji akiwa na alama 15. Nafasi ya 11 Tanzania Prison akiwa na alama 15. Nafasi ya 10 KMC akiwa na alama 16. Nafasi ya 9 Namungo akiwa na alama 18. Nafasi ya 8 Mbeya City akiwa na alama 20. Nafasi ya 7 yupo Mtibwa Sugar akiwa na alama 21. Nafasi ya 6 yupo Kagera Sugar akiwa na alama 21. Nafasi ya 5 Geita Gold akiwa na alama 21. Nafasi ya 4 yupo Singida Big Star akiwa na michezo 14 akiwa na alama 27. Nafasi ya tatu Azam FC ana michezo 14 akiwa na alama zake 32. Nafasi ya pili Young African akiwa na michezo 13 akiwa na alama zake 32. Nafasi ya kwanza Simba Sport Club akiwa na michezo 15 akiwa na alama 34. Ukiweza kushuhudia ambacho kinachotokea hapa ni kwamba Yanga yeye bado na michezo miwili ambao sasa hivi anazidiwa na Simba, ambapo anasubiri kuweza kukicheza. Akicheza kama kishinda yote, kama akiweza kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison, Yanga anafikisha jumla ya alama 34. Hivyo sasa tutaweza kuona namna gani ambavyo jedwali litakavyokuwa likiweza kusomeka. Tusubiri kuweza kuona mtanange wa kesho utakuwa na wenyewe unasema vipi.